Kwa jina mimi naitwa Festo Dismas, nilikuwa mfanyakazi wa Tumaini Hospitali. Baada ya ajira kusitishwa, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 5. Baada ya ajira kusitishwa, tulifuatilia haki zetu, tukaenda mpaka kwa mwenye mkuu wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Yule mfilisi ambaye ni Eliki Mlambo alipewa kazi ya kufilisi hospitali, aliahidi kwamba atatulipa ndani ya siku 45. Haikuwa hivyo kama ilivyokuwa. Baada ya kutafuta haki tukaenda mpaka mwezi wa 9 ambako alituita, tukafika mpaka ofisini. Alituita akasema atatulipa, siku hiyo atatulipa. Lakini baada ya kufika siku hiyo hakuonekana pia. Na hakukuwa na hela yoyote, na mpaka leo tumefika hapa hakuna tulicholipwa. Ni hivyo, tunaomba serikali itusaidie.
Naitwa Restuta Christian Mshumbusi, ni mwenyekiti wa waliokuwa wafanyakazi wa Tumaini Hospitali iliyoko maeneo ya Upanga. Sisi tulisitishiwa ajira na mfilisi wetu ambaye ni Eriki Mlambo, lakini kabla ya Mlambo waajiri wetu Yongolo, Petronila Ngiloi na Mr. Gembe waliondoka pasipo kutuaga. Baadaye akajitokeza mfilisi anaitwa Eriki Mlambo, akaja pale akaitisha mkutano, akaambia kuanzia tarehe ya leo tarehe 15 mwezi wa 5 ni mwisho wa ukomo wa ajira zenu. Tutawapeni stahiki zenu kama ifuatavyo, ambayo ni likizo kama ipo ya mwaka, ambayo ni NSSF, barua ya utumishi na mshahara wa siku ulizofanyia kazi na kiinua mgongo pia. Na sitashughulika na kingine kabla sijamalizana na nyinyi ambao ni wafanyakazi wa Tumaini.
Kwa jina naitwa Teresia Charles, nilikuwa mfanyakazi wa Tumaini Hospitali kama nesi muuguzi msaidizi. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2019, Mr. Eric Mirambo alijitambulisha kwetu kama mfilisi kwa ajili ya kuifilisi hospitali ya Tumaini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, kwamba hospitali imeshuka kiwango, hivyo inatakiwa ifilisiwe. Akatuahidi wafanyakazi wa Tumaini kwamba atatulipa haki zetu stahiki ndani ya siku 45. Haki hizo ikiwemo kiinua mgongo, NSSF, miezi mitatu ile ambayo mfanyakazi akiachishwa kazi anapewa haki yake, pamoja na likizo kama ipo. Ndani ya siku 45 zikaisha bila mfilisi kututafuta wala kupata haki zetu. Tukajikusanya wafanyakazi tukaenda ofisini pale, tukampigia simu akatuambia kwamba yuko benki ameenda kuchukua pesa. Ndani ya masaa 4 atakuwa amefika hapo kwa ajili ya kuja kutupatia hizo pesa. Tukasubiri mpaka saa 10. Imefika saa 10 hakutokea. Tukapiga simu hakupokea simu zetu. Ikabidi matron wa hospitali Nasemba Mjema amtafute yeye. Alipomtafuta akatuletea jibu kwamba Eriki ameomba radhi, kule benki kuna foreni hataweza kufika leo. Anaomba mjichague viongozi, ndani ya siku 3 mje mtapata haki zenu.
Hayo katika uwekaji wa taarifa vyema, watu wanaweza wakajiuliza ni kwa nini wametoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wamekuja kwenye taasisi ya msaada wa kisheria. Cha kwanza takiwa watu tutambue kwamba kila taasisi inafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Ofisi ya mkuu wa mkoa pale kuna msajili msaidizi wa mashirika yasiyo ya serikali, ambapo kwamba anaratibu hawa watoa huduma msaada wa kisheria, yuko ofisi ya mkuu wa mkoa, na kazi yao ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya kusikiliza malalamiko mbalimbali, wao baada ya kukaa katika usuluhishi, pindi usuluhishi unapofeli, sasa ni lazima watafute taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kisheria na yenye wanasheria ambao wanakwenda mahakamani. Maana yake ndio kwamba sasa wao walifanya jukumu lao la awali, waliita pande zote mbili, wakagundua kwamba kuna pande ambayo inakaidi suluhu bila sababu za msingi. Sasa akasema ni bora tuwapeleke kwenye taasisi ambayo imepewa legal mandate, yani imepewa mamlaka hayo na sheria, ili sasa wapate kushughulikiwa ipasavyo. Kwa maana hiyo kwamba pia ofisi ya mkuu wa mkoa wao sio watu wa maamuzi, yani kwamba nani ameshinda nani ameshindwa, kwamba tunasema mediation kwamba inaweza, tunasema kwamba wote wanakuwa ni win-win situation. Kwa hiyo inapofeli sasa unapeleka kwa wataalamu ambapo wanaweza wakaichambua kikamilifu kiufasaha ili kutazama kwamba haki za watu za msingi ni zipi, na akaandaa utaratibu wa kuongoza mashtaka au madai katika swala, katika muhimili mzima wa sheria kama mahakama. Na pia kitu kingine itambulike kwamba kazi ya wanasheria wa serikali, kazi yao wao ni kuiwakilisha serikali katika mashauri mbalimbali.
Maanake kama pale ndio bado nasema kwamba kuna state attorney au waendesha mashtaka au ofisi ya DPP au ofisi ya Solicitor General. Wao wanachoangalia public interest, labda serikali imeshtakiwa, ameshtakiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam au ameshtakiwa mkuu wa wilaya au ameshtakiwa mbunge, mtu yeyote ile. Kwa kazi wao sasa kama ofisi ya serikali ni kutoa uwakilishi dhidi ya ofisi ya serikali, ambapo kwamba kuna walalamikaji ambao wamejaribu wamemlalamikia ili kutafuta mchakato wa haki. Kwa hiyo wanasheria wa serikali huwa hawajishughulishi na mambo binafsi, tunasema mambo ya madai civil. Kwa wao kazi yao ya kwanza ni usuluhishi, na baada ya usuluhishi kushindikana wanatazama zile taasisi ambazo zimesajiliwa kwa sababu ya shughuli hizo, sasa wanawapelekea, alafu kazi yao wao wanataka ripoti kwamba imefikia wapi.
Stahiki zao walilipwa kwa kiasi fulani zaidi ya 70%, na mchakato ulikuwa unaendelea, mchakato haujafungwa. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato, tutajua hapo mwishoni kama tutakuwa tumemaliza au ulichokuwa wamekipata ndio kitakuwa ndio mwisho. Kwa ujumla hospitali ilifungwa, ilifilisika.
Lakini
Kwenye kufilisika, unajua maana ya kufilisika?
Hebu tunafahamu ndio.
Kwa hiyo hospitali ilifilisika, tukajitahidi kukusanya kilichokuwa kimekuwepo, kilichokuwepo na tulichopata kwa wakati huo, tukalipa mishahara yao yote, na mashahidi walipata mishahara yao yote, walipata NSSF zao zote, zile NSSF contribution wote walilipwa. Kwa hiyo kilichobakia ni kiinua mgongo tu ambacho tulikuwa tunategemea tungekipata katika kusanya madeni mengine ambayo yalisalia ya hospitali ya Tumaini. Tulishazungumza nao, tulikuwa tumeitwa, walishapeleka malalamiko kwa mkuu wa mkoa, ofisi ya katibu wa mkuu wa mkoa, tukaelezea pale, tukapeleka na ripoti yetu ya kazi tuliyofanya so far, tukawa tumefikia makubaliano fulani. Kulikuwa kuna mashine moja ya x-ray ambayo ndio ilikuwa ya chombo chenye thamani cha mwisho ambacho tulikuwa tunatakiwa tukiuze ili tuweze kulipa, lakini kwa bahati mbaya nasikia kimeuzwa kwa madalali wa mahakama. Sasa sijui, tulikuwa nafuatilia swala hilo limeendaje ili kujua kwamba mwisho wa siku tutafikia wapi. Tunachoahidi ni kwamba mchakato wa ufilisi haujafungwa rasmi. Ni mchakato ambao ulianzishwa na mahakama. Mimi niliteuliwa na mahakama kuwa mfilisi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima niripoti mbele ya mahakama kwamba nimefikia hapa, nimekwama hapa. Mahakama nitatoa maamuzi kwamba nimefanya sahihi au kuna kilichobaki kinachotakiwa kifanywe zaidi, kwa sababu hospitali kama hospitali ilikuwa inadai madeni na madeni yao bado hayajalipwa baadhi. Na kama nilivyokuambia hizo property nyingine, kwa mfano ile mashine ya x-ray wanafahamu, walifanya hujuma baadhi ya wafanyakazi. Kwa hiyo tunafuatilia swala hilo, siwezi kulizungumzia sasa hivi kwa kina.